Wapo watu wanaojifaharisha kwa rangi zao, kwa maumbile yao, kwa kabila zao, kwa koo zao, kwa mahali walipozaliwa na kuishi, kwa mabara hayo. Hesabu zao watu wanapiga kama Ibilisi, kwa sababu mimi niko hivi nitakuwa bora kuliko yule alokuwa vile. Mimi nina cheo hiki, mimi siwezi kuwa duni ya yule alokuwa na cheo kile. Mimi kwa sababu ya elimu niliyokuwa nayo, mimi ni bora kuliko hao wanaonisikiliza. Tu akawa mwenyewe tu anajipa ule ubora. Ama hapa kuna mafunzo makubwa sana, na itizame dunia ya leo tunayoishi, yote imejaa vitu hivi, yote imejaa vitu hivi. Mahala unaposikia zogo wewe, mimi, sisi, unatujua sisi, wewe unanijua mimi, sisi ndo waungwana, nyie watwana tu, sijui mnatoka wapi. Ile kujifaharisha kwa ukabila na kutaja vyeo vyao watu na koo zao na mbari zao, akasema ni da'wa aljahiliya, ni mwito wa kijinga. Mtu yoyote anasema mimi kabila fulani ni bora kuliko nyinyi. Someni historia, mtakuta hata nchi kwa nchi, unaona nchi fulani wanajiona wao ndo bora kuliko nchi fulani, nchi fulani kusema sisi watu fulani ni bora kuliko nchi fulani. Kwani huwajui hawa si wanatoka mahali fulani hawa? Kwa sababu gani? Wao hawakuwa wastaarabu au bado wamekuwa mutaakhirin. Nani aliyepanga ubora wa watu na tabaka? Msikilize Allah anasemaje, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu nyie, tumekuumbeni kutokamana na baba mmoja na mama mmoja, Adam Hawa. Wajaalnakum shuuban wa qabaila, tumekufanyeni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, si kwa sababu huo ndo ubora wenu. Utaifa na ukabila hauna ubora wowote. Inna akramakum, hakika ubora wenu mtakaopata alokuwa mkarimu zaidi, mbora mtukufu mbele ya Allah, atqakum, ni yule alojua haki yake mbele ya Mungu akamtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenzetu utakuwa umetupita sana ukiwa wewe na Mwenyezi Mungu mahusiano yenu ni mazuri sana katika taa na takwa. Achilia mbali mapesa uliokuwa nayo na nchi unayotoka na vyeo ulivyokuwa navyo, hivi vyote la yujdi matau dunya, mali, farasi, wanawake, mashamba, mabustani, matunda, mali na fedha na dhahabu, zote hizo matau lhayati dunia, starehe ndogo tu za hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu huku ana mambo makubwa ambayo ametuwekea baada ya kuumbwa Adam. Awalu maasia, historia inasema haya ndo maasia ya mwanzo baada ya kuumbwa Adam, kibri. Maulama wanasema kullu maasiya asluha alkibr, maasia yote asli yake ni kiburi. Maana asingesema Ibilisi kwamba mimi ni bora kuliko yeye, hapa ndo alikuwa ameingia katika jambo linaloitwa kibri. Milango mipana kabisa ya kibri ni mtu kumdharau mwenzake. Sasa ukijikuta na mtu adharau dharau, ujue kibri imekita mizizi katika moyo wako. Wewe ukakataa tu, kumbe mtu mwenyewe aliosema huyu, ukakataa tu na ni haki alosema, ukakataa. Wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu wengine. Ukikuta mtu ana sifa hizi za kudharau dharau, ujue kibri imeshakita mizizi.